Msichana Christabel Achieng kutoka katika kijiji cha Wawaria eneo la Seme katika kaunti ya Kisumu alishambuliwa na kuuawa na mamba wakati akiteka maji katika Ziwa Victoria. Kifo cha Christabel kiliangaziwa sana na masaibu na ugumu waliokuwa wakiupata wenyeji wa eneo hilo wakitafuta maji ambayo ni bidhaa muhimu sana. Kukawa na shinikizo la kuimarisha usalama wa watoto kama Christabel ambao wako katika hali mbaya zaidi ya kushambuliwa na mamba. Miaka 6 baadaye, mashirika yasiyokuwa ya serikali yamekamilisha mradi wa maji kwa heshima ya Christabel. Mwanahabari wetu Kevin Ogutu alikuwa katika shule ya msingi ya aliyekuwa ama ya Aliyeye ambapo mradi huo wa maji uliogharimu shilingi milioni 7 ulizinduliwa rasmi na sasa wenyeji wana uwezo wa kuteka maji katika mazingira salama. Hii hapa taarifa yake.
Kutoka hapa katika ufuo wa Orimba, Ziwa Victoria, ndio eneo wenyeji wa kijiji cha Wawaria, eneo bunge la Seme, kaunti ya Kisumu, walikuwa wakipata maji yao ya kunywa na matumizi ya nyumbani. Lakini shughuli ya kuteka maji haya haikuwa rahisi. Hatari ya kushambuliwa na mamba iliwakodolea jicho wenyeji kila uchao. Wanakijiji wana kumbukumbu kuhusu kifo cha msichana Christabel Achieng ambaye alikuwa mwanafunzi wa kidato cha kwanza aliyepoteza maisha yake baada ya kujikuta kwenye meno makali ya mamba.
They came and they went on fetching water with their jerrycans. But unfortunately for her, when she pushed in her jerrycan, the crocodile got hold of the jerrycan, including her. And that was her, the end of her.
Kisa cha kuuawa kwa Christabel kilifikia shirika lisilo la serikali la Living Water International pamoja na shirika la Global Water Challenge ambalo hufadhili miradi ya maji. Mazungumzo ya kusafisha maji ya Ziwa Victoria ili kuwanufaisha wanakijiji cha Wawaria yakaanza.
We worked with our donors, Global Water Challenge, and we had back and forth discussions, a lot of discussions. We worked with our partners who are Davis and Shirtliff, and we came up with ways, together with the community, to see how we can be able to alleviate, one, the safety issue, but also at the same time, provide safe water for the residents.
Kilomita 2 kutoka hapa katika ufuo huu, sherehe zimeandaliwa katika shule ya msingi ya Lieye. Christabel alikuwa mwanafunzi katika shule hii kabla ya kifo chake.
We will never smile with crocodiles again. Cholera is a gone case. Diarrhea is no more. We thank God for gift of holy water.
Wafadhili, wanakijiji, walimu na wanafunzi wote walikusanyika hapa kwa minajili ya kushuhudia uzinduzi wa mradi huu ambao utawasaidia wanakijiji takriban 2000 kupata maji safi ya kunywa pamoja na matumizi ya nyumbani.
Let this water project open and be open for many, many years.
We'll serve the community in three pre-planned water points. One at the school, serving the school and the children, and serving the community at a water kiosk that is also nearby there. And also we also have another water kiosk nearby the lake at this area.
Solar-powered water treatment, not many people are doing it. Not many people are using the lake safely. It's a hard thing to do. OCHAT has a large responsibility to keep it open and keep it working, and that's going to be a big challenge moving forward. And I wish you all the best of luck.
Na licha ya kumbukumbu za kutisha kuhusu kifo cha Christabel kwenye meno ya mamba katika ufuo huu wa Orimba, wavuvi wanaendelea na shughuli zao bila kujali hatari iliyo kwenye maji haya ya Ziwa Victoria. Mradi huu wa maji bila shaka utaondolea wakaaji wa eneo hili hofu ya kushambuliwa na mamba, na mbali na hayo wamepata nafasi vile vile ya kupata maji safi ya kunywa na matumizi nyumbani. Kevin Ogutu, KTN News,